Mwashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba OSA, Mheshimiwa Vika wa Watawa Jimbo Katoliki Bagamoyo, Mheshimiwa Vika wa Jimbo Kuu la Songea, waheshimiwa mapadri wapya, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa wazazi wa mapadri wetu wapya, wapendwa sana waumini na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa shirika, Vika wa Vicariate ya Mtakatifu Agustino Tanzania, Padre Cosmas Baltazari Asenga, ambaye amesafiri kwenda Roma kwa mkutano mkuu wa shirika letu duniani. Pamoja na ajenda zingine, walikuwa na kazi kubwa ya kumchagua mkuu wetu wa shirika duniani, kazi ambayo waliifanya juzi na tayari tunaye mkuu mpya wa shirika letu duniani. Tunamshukuru Mungu katika hilo. Basi Baba Musomba, kwa niaba ya mkuu wa vikarieti yetu na kwa niaba ya watawa wa Agustino hapa Tanzania, tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwako binafsi kwa kuitikia wito wetu kuja kuwafanya hawa watawa wenzako kuwa makuhani. Tunatambua kwamba una kazi nyingi, ukizingatia kwamba bado jimbo lako ni changa, una majukumu mengi, una kazi hapa na pale kuweka jimbo sawa, lakini umetutafutia muda na kutupatia upendeleo huo kuja kuwapadirisha vijana wetu. Tunaendelea kukuombea Mungu akupatie, akujalie afya njema, akupe moyo mkuu wa kuendelea kuliongoza jimbo letu la Bagamoyo. Pili, napenda kushukuru mkuu wa shirika na kanseli yake kwa kukubali maoni ya walezi kutoka Morogoro tuliowakabidhi ya mapadri wetu wapya na hatimaye kuwaruhusu kupata daraja hilo la upadri. Nawashukuru sana kansel ya vikarieti yetu. Tatu, natoa shukrani nyingi sana kwa wazazi, kwanza kwa malezi mazuri kwa vijana wetu, kama alivyohubiri Baba Askofu, bila kusimama imara ninyi kuwalea vizuri tusingewapata leo, lakini kwa kazi zenu na usimamizi wenu na maelekezo yenu, mafundisho yenu imewafanya wamekuwa kama leo tunavyowaona hapa. Tunawashukuru sana sana, na hasa kwa kuwaruhusu sasa ili waitikie wito wao ambao sasa wameutikia. Asanteni sana wazazi. Pia niwashukuru ndugu waumini wote wa parokia ya Mtakatifu Agustino Bwawani kwa utayari wenu wa kupokea shughuli hii kama ya kwenu, na ni ya kwenu kweli. Tumeona mpaka sasa mambo yameenda vizuri na tunategemea tutamaliza vizuri. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwakarimia, kuwapa moyo na kuwabariki katika shughuli zenu mbalimbali mnazofanya.
Wapendwa mapadri wapya, mlikuwa mikononi mwetu Morogoro kama walezi wenu, tukiwa na mlezi wenu mkuu Baba Ephraim. Nadhani kama mnakumbuka tulipokuwa tunakula pale mezani katika kuongea na kutaniana, kuna mwanajumuiya mmoja, naona Padri Aida ameshaanza kutabasamu, alisema neno, akasema kuanzia Alhamisi muda kama huu tunaokula ndio tutaona Edward ni nani. Kuanzia leo ndio tutaona Ayubu ni nani, Aidan ni nani, Wolfram ni nani, Ano ni nani, Valence ni nani. Kwa sababu katika malezi kuna uwezekano mkubwa sana mtu akavuta pazia vizuri tu, na walezi msigundue chochote. Akisha padirishwa tu, anaponyanyuka tu pale, huyu sio shemasi tena, tuliyezoea kumuita shemasi ni padre. Hapo kila kitu kina change. Nasema nimeshamaliza bwana, nimeshaupiga umwingi. Lakini kumbuka alivyotuasa Baba Askofu, ndio mnaanza malezi sasa, ndio mnaanza malezi. Mtapewa majukumu mbalimbali, mtapelekwa sehemu mbalimbali. Hebu simamieni malezi mazuri mliopewa, msiwaibishe wazazi wenu, wana matumaini makubwa sana kwenu. Itakuwa kichekesho, anarudishiwa mzazi mtoto wake kwamba hebu kaa naye kwanza, na wewe umuone, hebu kaa naye kwanza. Inaumiza sana, inaumiza. Kwa hiyo jitahidini kuishi vizuri, maadili mazuri, jitumeni katika utume. Haijalishi umepangiwa wapi, pambana mtoto wa kiume, pambana. Uonyeshe upendo, uwapende waumini wako, uongee nao. Jumuiya, usiwe mtu wa kulalalala, nenda jumuiya, tembea. Kwa hiyo tunawaombea, tunawatakia mema, tuna imani kubwa sana na ninyi. Tumeishi vizuri Morogoro, hatuna chembe la wasiwasi. Kwa hiyo tupo na ninyi katika kusali na katika kuishi. Na usisite, usishangae, sisi Waagustino unashangaa umerudishwa Morogoro. Usiwe na wasiwasi. Popote pale unasema askari popote ni kambi, sio? Popote ni kambi. Kwa hiyo muwe tayari kwenda kufanya utume popote pale mtakapotumwa. Basi Mwenyezi Mungu awajalie mema yote na awabariki, na kila mmoja wetu aliyeshiriki katika tendo hili jema. Mungu atusaidie na atubariki. Tumsifu Yesu Kristo.